Kama mtoto wenyewe mdogo kabisa anaandika nimeona. Umeona nini na ni kwa nini?
Mambo vipi bana, mimi naitwa MCSJR au bana, nipo na mwanangu hapa kichwa kubwa. Ni aje mzee?
Bamnyong'onye ni uongo chali wangu, kunauma uchungu wenyewe imenikaa huko kwenye utumbo mdogo wenyewe.
Eh,
Nasikia yenyewe kama nimefanyiwa operation tena yenyewe bila hata ganzi.
eh.
Ase, bamnyong'onye chali wangu, tunao matatizo. Ah!
Shida nini mzee?
Si tena chali wangu, kuna huyu chali, huyu kidi, huyu Junior. Ah, Daniel Jeremia.
Mm. Eh.
Si ndio hivyo?
Ah, huyu dogo aliyeondoka maskani ameenda kujitafutia.
Ase. Ameenda kujitafutia nini bamnyong'onye? Anajua nini kutafuta nini kama sio kutafuta matatizo chali wangu? Alafu anaandika kabisa na hilo libarua, yani kwa uchungu.
Amesema dogo anaenda kutafuta hela ila mama yake asihangaike.
Kutafuta nini chali? Acha chali anajua nini chali wangu? Hata ningemshika tu hivi kap, alafu nimuonyeshe kile nilichonacho, nimwambie chali wangu wewe.
Mm.
Asa kuna migazabu imenipanda kinyama chali wangu. Mama ana huku kinyama taharuki chali ameacha, tunamtafuta huku.
Mm. Eh.
Eti chali alafu anasema kabisa aseba mnyong'onye, yani uchali hata ningemshika tu chali wangu yani.
Mm.
Wanyani ba mnyong'onye.
Mm.
Baba staili ikogo hivi chali yangu ba mnyong'onye na kuhakikishia kabisa. Ho, nikimaliza hii interview nikiweka ikipaza chini.
Mm.
Geti to geti. Chali anapatikana Daniel Jeremia aka Junior.
Mm.
Hasa anapatikana ba mnyong'onye. Uliyempa chakula, uliyemsaidia, uliyemshawishi, hata uliyemwangalia tu.
Mm.
Hasa lazima tutembee nawe, lazima tukumwagie maumivu chali wangu.
Sasa sasa dogo sana sana kawa labda yupo mbali na Arusha, labda inakuwaje?
Iwe fundisho.
Maana unajua mtu ni ngumu sana mtu dogo amesema anaenda kutafuta hela, si ndio? Sasa sina uhakika kama dogo atakuwa yupo Arusha.
Ah, watoto unajua wanao tabia moja chafu hawa. Ah, watoto ni wale unajua ukimzoesha mtoto ukimtuma ile kidogo yenyewe kwa shola, alafu ukamwambia keep change.
Mm. Mm. Mm.
Si anazoea majala, kwa anakuja analeta staili ya kukoroga.
Eh, anazoea hela ya kukoroga.
Sasa uchalia atakuwa apatikane kwanza, ni kitu kishampata tu na atapatikana katika jina la Sagodi.
Mm. Mm. Mm.
Achalia anapatikana, mbona kwa kishindo. Hichi ni kishindo chali wangu, lazima chali apatikane yenyewe chali wangu.
Mm.
Huku kuna mahali amekaa anamlia rada mazake, alafu anatulia rada na sisi staili ni gani? Uchali ni mdogo kinyama eti bamnyong'onye.
Mm.
Miaka hiyo 13 aisee, anakutafuta maisha gani kama sio matatizo huko? Na watu sasa hivi wanachukua hata watu wanakata maviungo.
Mm.
Ah, watu dunia imeharibika bamnyong'onye.
Eh.
Oh, chali wangu wewe acha tu bamnyong'onye, acha hizo unakuja kutibua operation wewe.
Unahisi hasa ni nini sababu ya watoto mbalimbali kukimbia nyumbani? Maana hii sio tukio la kwanza, kuna matukio mbalimbali madogo waga wanakimbia, labda unakuta dogo katoka Kigoma, dogo katoka Njombe, labda dogo katoka Iringa, anasema anaenda Dar kutafuta maisha. Hii imekaaje?
Unajua nini bamnyong'onye chali wangu?
Mm.
Dawaza njikune isikio kwanza kwa heshima, maana mimi nachoka kinyama. Unajua ikoko hivi bamnyong'onye.
Mm.
Hawa makidi hawa manyoka, unakuta ni mtu kabisa, mtu mzima amekula ameshiba, anawadanganya wewe chali yangu anavikusanya. Umenigani?
Mm.
Akishavikusanya vichali vinapewa hizi yeye hata kakikaki si unaona yeye ndo muda hivi.
Eh,
Vinaacha hivi maskulinyo, afu vinatembea.
tembea
Umeona kwamba tunajua tunaenda labda kupiga riziki kubwa, kumbe vinaenda kuharibikiwa, kupotea kabisa huko, vinaenda kufeli.
kubwa.
Ndio unaweza kusikia ni vijambazi, ni vinini vimaa, mtoto amekatwa viungo, unakuta mtoto ana sijui ulimi, sijui ana sikio.
Mm.
Oh, ni vitu kama hivi bamnyong'onyo. Alafu kitu kingine inaopelekea hii mambo yenyewe unajua ni nini chali wangu?
Mm.
Ni mambo hata na wazazi nao wanachangiaga bamnyong'onye.
Vipi wanachangia?
Unajua kwa nini wazazi wanachangia? Kwa sababu kama mtoto wenyewe mdogo kabisa anaandika nimeona, umeona nini na ni kwa nini umeona?
Mm.
Kwa sababu kuna kitu pale usi wazazi tunachangia umeni gani?
Mm. Mm.
Unakuta labda baba na mama yenyewe ni ngumi masaa 24 wanapigana kinyama. Kwa ile mtoto labda akitoka skulinyo hapati ile muda ile wa kuridi kusoma.
Eh, kusoma.
Umeni gani?
Mm.
Kwa anaona kama vile hii ni kero, umeni gani? Kwa chali anaamua kuchoma, umenipata?
Mm. Kuchora. Mm.
Kwa hiyo wazazi wanatakiwa na wao wakae macho, unajua mtoto atakuwa kae kiaskari, si unajua?
Mm.
Ukija umelamba vitu vyako wenyewe, kama unataka kupigana na wife, subiri hata chalie hata alale zake, alafu mnatoana nje hata na wife mnapigana huko, simjiingize hata kwenye msitu huko mpigane mfie huko aise.
Mm. Mm.
Mnakuja kutuharibia machalia aise huko aise.
Mm.
Ah, mimi nachoka kinyama bamnyongo, yani uchalia amenihuzunisha kinyama yenyewe.
Dogo lakini sikaomba msamaha lakini.
Sawa Junior, Daniel Junior Jeremia. Alafu anahoji, unajua Daniel kwenye Biblia alifanya nini kule?
Mm.
Alitupwa kwenye nini, kwenye tundu la moto, sio akatoka.
Ah, ule mwamba alitupiwa kwenye tanuru la moto na kwenye utundu ya simba na muuni akatoka yuko kavu hajawaka. Sasa huyu Danieli wetu unajua ametufanya nini? Sisi ndo katutupia kwenye tanuru huku chali wangu. Alafu masindano ndo hii inatuchoma hatuelewi yuko wapi. Yani kaamua kutuchoma kai. Ase Danieli kwa kama basi kwenye Biblia urudi chali yangu. Hata dakika moja tumuone chali yangu, natamani hata nimuone, yani natamani yani nimuone tu hata nimshike tu kap. Mwambie Daniel ni piga vibao kwanza vitatu tu. Na nipiga vibao vitatu chali wangu. Halafu nikampa Brufen na chakula ya kutosha. Haki ya Mungu nakwambia, Sagodi anajua chali hatotembea tena. Yaani nimpate tu hata nimuone tu. Hata kap. Ase Danieli, nimekuita maraizi. Oh. Unajua nini ba mnyong'onye? Kiaskari zaidi. Yenyewe unajua nini? Kubaba beki chali wangu lazima yenyewe chuga kwanza tumwage maumivu. Chuga inatakuwa isimame kwa masaa 6 chali apatikane. Daniel Jeremia aka Junior. Oh, ngoja kwanza yenyewe nitaje na unaweza nitaje yenyewe manamba ya mama yake.
Ili mtu akipata mcheki tu.
Atakuwa chali apatikane. Oh, manamba hii hapa. Kuna hiyo 07, kuna hiyo 85, kuna hiyo yenyewe 80, nimekosea. Ngoja kwanza. Kuna hiyo 07 85 56 43 34.
Hizo ndo namba za
Mama yake Junior huyo. Sawa, piga kwa vitu vya kipumbavu. Hatutaki majaribu kwenye hili swala. Mama Junior anatakuwa mtoto apatikane. Anatakuwa aende shule chali, unajua eh.
Aende shule.
Ili swala la kuchukulia mtani utani. Mimi nilikuwa nakula kule lakini nimeacha. Maana chali kule alikuwa anajua hata ajala uende ikawa au anatembeaga tu. Unajua?
Watoto.
Watoto hawa. Narudia tena namba au hujasikia?
Nimesikia.
Sasa unaona unaangalia nini?
Hapo chini.
Andika hapo chini chali apatikane.
Sawa.
Au toa taarifa kituo cha polisi kilichoko karibu na wewe. Tumeelewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa kuna mtu anataka kutokea kwa akili zake zimecorrupt, anampigia yule mama watu. Pole, hatutaki pole, tunataka sisi Simu ni moja tu.
taarifa.
Alo mama Junior, pole na majukumu. Tumempata Junior. Mama anauliza huyu wapi? Yuko sehemu fulani. Chap, tunatuma askari wanamchukua chap. Analetwa Hatumgusi.
nyumbani.
Si unajua ndo anakuwa.
Bado.
Hatukugusi Junior, si unakuwa baba eh? Hata tukugusi, wewe njoo tu. Bas, bas.